Yes, huyo alikuwa ni Paul Clement anakwambia siogopi, na mimi naungana naye ndani ya hii studio ya Faith Victory Radio kumwambia shetani sikuogopi, hata kama utaleta vitisho, hata kama utaleta mbwembwe zote, sikuogopi. Zaburi ya 91 inaniambia, hey, we acha tu. Zaburi ya 91 inaniambia aketie mahali pa juu pake yeye, sitaogopa giza la usiku, sitaogopa sijui fukuto la nini la corona, sijui watu hizo.
Kwanza anakwambiaje kwenye nani Warumi, niko kuongezea hapo. Anasema Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Nani aliyo juu yetu?
Nani? What can be above us?
Nothing, nothing, nothing.
That's why we tell you, take your mind in the scriptures. What we teach, it's very important.
Amen. Amen.
Itakusaidia to make you move. It will make you, the world will not shake you. And that's what we were saying.
Ulimwengu hautakutikisa, ndicho hicho ambacho tunasema. World view hazitakutikisa.
Okay. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nawapenda sana. I love you so much, and let us turn back to what we were discussing.
Amen. Nawapenda sana na wacha tugeukie pale ambapo tulikuwa tunajadili.
I would like to comment on something what is going on in the world.
Nataka niongee kitu fulani ambacho kinaendelea katika ulimwengu.
The issue about coronavirus.
Issue ya hii coronavirus ama fukuto la corona.
And I would like to drive fear away from you
Na ninataka nikuondolee hofu yote, niikaushe
and make you live in peace.
na nikuache uishi na amani.
Because the Bible is saying
Kwa sababu Biblia inasema
we are victors
sisi ni washindi.
out of all those things.
Katika hayo yote mambo yanayoendelea, katika hayo yote yanayoendelea, hizo virus,
Out of all those things, the viruses, the what it's so-called hard life,
hizo maisha ambayo yanaitwa magumu,
and every kind of tranquilities of the devil,
hayo ambayo ni matikisiko yote ya ulimwengu,
they will not overcome you.
hayatokugusa.
Because you are above, you are above, you are above, in the name of Jesus.
Kwa sababu uko juu ya kila kitu. Uko juu ya kila kitu. Uko juu ya kila kitu katika jina la Yesu.
So we love you so much, and we declare that you are so blessed in whatever you're doing.
Kwa hiyo tunakupenda sana.
Now, I would like to comment something onto you in Philippians 2, Philippians 2 chapter 9,
Na ninataka ni comment kitu kingine kwenye Wafilipi
verse 9.
2:9. Wafilipi 2:9.
It's a so powerful verse.
Ni verse ambayo yani ni kubwa sana na ina nguvu, na unatakiwa uichukulie chochote tunachojadili kwako ni muhimu sana.
You must take it seriously. Whatever we discuss unto you, it is very important. It is critical for your life.
Ni muhimu sana kwa maisha yako.
These are words of wisdom.
Haya ni maneno ya hekima.
They will be with you when you sleep, when you wake up, when the world turns blue,
Yatakuwa nawe utakapolala, utakapoamka, ulimwengu unapokuwa mwekundu au njano au blue, rangi yoyote ambayo itabadilika, maisha yako yatakuwa pale pale yamefanikiwa, na utainuka kila siku, utakuwa juu kila siku.
or whatever color it will turn. Your life, it is always successful. You'll be advancing every day. You'll be on top every day. Wow, I like what he says in Deuteronomy
Nilipenda alichosema katika Kumbukumbu la Torati
28 verse 13. Verse 13.
28:13.
He's saying you shall be on top.
Anasema utakuwa juu,
On top only.
juu tu,
And never shall you be bottom.
wala hautakuwa chini kamwe.
Oh, and we never ask God for that blessing, just imagine.
Na hata hatukuomba, lakini amesema utakuwa juu.
But he has said, you shall be on top. Do you know why?
Unajua kwa nini?
Because you are his son.
Kwa sababu wewe ni mtoto wake, wewe ni mwanae, na anapendezwa na wewe.
You are his daughter. And he is proud of you. Oh, and remember, Jesus was sleeping that time.
Nakumbuka Yesu alipokuwa amelala wakati ule, hata kama wanafunzi wake
Though his disciples were saying, Master, we are dying.
walikuwa na taharuki, yani wanasema tunakufa, tunakufa.
But Christ was sleeping.
Lakini Yesu alikuwa amelala.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
Our success, our prosperity is not a factor.
Mafanikio yetu, kuendelea kwetu
It's not a factor of the world.
sio factor ya dunia au dunia inavyoona.
The world has nothing to do with us.
Ulimwengu hauna chochote juu yetu.
So we are always successful.
Sisi ni tunafanikiwa.
We are always on top.
Sisi tupo juu.
Oh, the one who is hearing, tell me, say you're on top.
Wewe unayenisikiliza na unayenitazama, sema uko juu.
Say, I'm on top.
Nipo juu.
Every day I'm on top.
Kila wakati nipo juu.
It doesn't matter what is going on in the world.
Haijalishi nini kinaendelea ulimwenguni, nipo juu.
I am on top. I am above.
Nipo juu.
Last time we said, put on all the armor of God
Wakati uliopita tulikuwa tunasema uvaa silaha zote za Mungu ili uweze kushinda skimu za adui au shetani.
so that we can overcome the devil, all the wiles of the devil.
Zile mbinu zake zote au vyote anavyovileta kwako.
And we said earlier, do not listen what the world is saying.
Na tulisema pia usisikilize mambo ambayo ulimwengu unasema.
Do not be shaken by the world.
Usitikiswe na ulimwengu, kwa sababu ulimwengu wakati wote imetikisika, lakini neno la Mungu halitikiswi.
Oh, because the world always has been shaken. But the word of God is unshaken. Let us turn to Hebrews 12
Hebu tugeukie Waebrania 12 na 28.
and verse 28. If you have a Bible there, turn out to Hebrews 12.
Waebrania 12 mstari wa 28.
12.
Nitasoma,
It's so important. It's so critical. Listen what Paul is telling us.
ni muhimu sana. Sikiliza ambacho Paulo alisema.
Let's go.
Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho.
Just imagine.
Wow.
Just imagine. We receive unshaken.
Usiotikiswa. Wow.
It is not shaken by whatever it's being taught in the world.
Haitikiswi na chochote kinachosemwa na ulimwengu. Amen, amen.
Hallelujah. Okay, I want to add something onto you.
Nataka kuongeza kitu kwako.
When we tell you the scriptures are important,
Tunapokuambia maandiko ni muhimu,
we mean what we say.
tunamaanisha kile tunachokisema.
Let us look Colossians 3,
Tuangalie Wakolosai
chapter 3, verse 1 to 3.
3:1 mpaka 3.
And I would like my interpreter, my international interpreter,
Na ningependa mtafsiri wangu
to read it with what in Kiswahili it's called with bashasha. Colossians 3,
Wakolosai 3:1 mpaka 3.
yeah, 1 to 3. Okay, let's go.
Nasoma kwa bashasha lote.
Yes, sir.
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu.
Amen. Wait. That is an order. That is an order. Woo! Seek those things which are what?
Juu.
Are above. Why? Let's go.
Kwa nini?
Proceed.
Kristo aliko.
Wait. Where Jesus is.
Oyo.
Hallelujah. Corona is not above. It is from down, from the devil.
Imagine. Down, down, down.
So don't set even your mind thinking about it.
Hata usiwaze.
My goodness.
Hey.
Set your mind on Christ Jesus, where he has sit.
Weka ufahamu wako Kristo aliko.
When we tell you, take your time to listen to Faith Victory,
Tunaposema chukua muda wako kusikiliza Faith Victory Radio,
we are about to change your life.
tunamaanisha kubadilisha maisha yako.
Ole, hey, let's proceed, my dear.
I say, nimeingiwa kama na ganzi hivi.
Oh my goodness. Woo! Let's proceed.
Ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Yes.
Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Wow.
Wait. Sio yaliyo katika nini? Corona isn't down here.
Nchi. It can't get anywhere above.
The Bible, Paul, I when I go to heaven, I will first, apart from Jesus,
Nikienda mbinguni, nikishamwona Yesu nitamtafuta na Paulo.
I need to find him to explain the mindset that he had.
Yaani nahitaji nimtafute. Yaani ule ufahamu aliokuwa nao.
That is why we are given the scriptures.
Ndio maana tumepewa neno la Mungu.
The Bible says we have the mind of Christ.
Biblia inasema tuna ufahamu wa Kristo.
We are not asking for it.
Hatuombi, hatuombe au tuombolezi.
We are not praying for it. Paul is saying we have it.
Paulo anasema tunao, upo ndani yetu.
It is in us. Some people are asking for it instead of thanking God that you have it.
Watu wanaanza kuomba badala ya kumshukuru Mungu Nakutendea kazi.
Hallelujah. Let us proceed there.
3, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na.
Please repeat. Please repeat. Naomba urudie.
Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Yes. For you. Hallelujah. Where can Corona get you? Your life is hid in Christ.
How? How kwanza?
Ah.
Hey.
Oh, Jesus. How can it get unto you?
Yaani
And you're fearing.
inaanzaje? Na unaogopa.
And you're fearing, I don't know what will happen.
Na unaogopa sijui nini kitatokea.
I've lost hope. The scripture is telling you your life is hid in Christ.
Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema.
My God.
Narudia tena, neno la Mungu linasema.
Ramakose Sakabayata.
Pumzi ya Mungu inasema.
Ash, thank you, Jesus. Hallelujah.
Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
That is why, Faith, we are here to help you.
Ndio maana Faith Victory Radio tuko hapa kusaidia.
This 1 hour is very important.
Ili lisali moja ni la muhimu sana.
We are changing your life.
Tunabadilisha maisha yako.
The devil will not trample your life anymore.
Shetani hataweza kukanyaga na kuchezea maisha yako tena.
Because the devil is afraid when you know the truth.
Kwa sababu shetani anaogopa unapoujua ukweli.
And the truth is that your life is hid in Christ Jesus, which is in God, where coronavirus cannot reach you.
Na ukweli ni kwamba maisha yako yamefichwa ndani ya Kristo Yesu, ambaye ni ndani ya Mungu, ambayo virusi vya korona haviwezi kukufikia.
Oh, jeez. We told you, when you see something which is not right,
Tumekuambia unaposikia kitu ambacho si sawa, tuna jina lipitalo majina yote.
we have the name that is above every other name. In the name of Jesus, we command every spirit of coronavirus, but because that is the devil, we command you to flee from Tanzania.
Katika jina la Yesu tunaamuru kila roho ya coronavirus, na hiyo ni shetani, tunakuambia ondoka Tanzania katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. By the end of this month,
Mwisho wa mwezi huu, katika jina la Yesu tunakutoa ndani ya Tanzania kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus, we flee you coronavirus. In the name of Jesus. This is not your home.
Hii sio nyumba yako.
Tanzania people belong to God.
Watanzania sio nyumba yako. Watanzania wanahusika na Mungu, hawahusiki na wewe, katika jina la Yesu.
They don't belong to you. In the name of Jesus. Hallelujah.
Amen.
Wow. Now, you should always mark this word.
Sasa unatakiwa kila wakati kushika maneno haya.
That's why we tell you read again and again
Ndio maana tunakwambia soma tena na tena maneno ya Mungu, kwa sababu unavyoendelea kusoma ndivyo inavyoingia ndani yako, na ndivyo utakavyokuwa mbadilisha ulimwengu, na ndivyo utakavyokuwa mtu wa kutoa na kutokuishiwa.
the word of God. Because the more you read it, the more it gets unto you. And you be a life changer. And you become a provider. One of the things that are so important,
Ndio tunasema jambo moja ambalo ni muhimu.
I will tell you three things today that are so important
Nitakwambia mambo matatu ambayo ni muhimu leo kutokana na muda wetu.
according to our time. The first one, the knowledge of the word,
Jambo la kwanza, hekima ya ulimwengu au maarifa ya ulimwengu
or the knowledge of the word of God.
na maarifa ya neno la Mungu, ufahamu juu ya neno la Mungu.
Yeah, or ufahamu juu ya neno la Mungu. Yeah. That's number one, very number one. You must have the knowledge of the word of God.
Hiyo ndio namba ya kwanza. Unatakiwa uwe na maarifa ya neno la Mungu.
And how can you get it?
Na utayapataje?
Spending your time reading the word of God.
Kutumia muda wako kusoma neno la Mungu.
Spending your time listening the word of God.
Kutumia muda wako kusikiliza neno la Mungu.
Spending your time talking the word of God.
Kutumia muda wako kunena maneno ya Mungu.
Spending your time using the word of God.
Kutumia muda wako kutumia neno la Mungu.
For instance, we have been taught that we have a name that's above every other name.
Kwa mfano, tumeambiwa kwamba tuna jina lipitalo majina yote.
So how to use it?
Jinsi ya kulitumia, unasema katika jina la Yesu.
You say, in the name of Jesus, devil, get out of my life.
Adui ondoka katika maisha yangu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, sickness, get away.
Magonjwa toka, yale mavirusi yote toka, katika jina la Yesu.
All deadly viruses. In the name of Jesus. That is what is called to use the word of God.
Hicho ndio kinaitwa kutumia neno la Mungu.
The Bible says we are living scriptures.
Biblia inasema sisi ni neno linaloishi.
Oh, we are living scriptures.
Neno linaloishi.
Hallelujah.
Amen.
Okay, and I get, wow, thank you.
I receive that.
So for the first point, which is the knowledge of the word of God,
Kwa andiko la kwanza au kwa kipengele cha kwanza ambacho ni neno la Mungu, nakupa Kutoka 20, Matendo ya Mitume 20:20, Matendo ya Mitume 20:32.
I give you Acts chapter 20. Acts chapter 20, verse 32. So important.
Muhimu.
He's talking about
Hakuna anayeweza kwenda kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi.
only through me. So we are commanded to the word of God.
Ndio maana tunaamriwa kwa neno la Mungu
So we have to read the word.
lipitalo majina yote.
You take time alone and let that scripture roll in your mind.
Unachukua muda peke yako na uache hilo neno liendelee kuzunguka kwenye ufahamu wako, lipite kwenye ufahamu wako.
Go through in your mind. You're thinking the greatness of that scripture.
Unawaza ukubwa wa hilo neno, jinsi unavyoendelea kuliwaza.
The more you think it, that's why we said in Colossians chapter 3, 1-3,
Ndio maana tukasema kwenye Wakolosai 3:1-3,
set your mind on the things above.
acha ufahamu wako uende kwa mambo ambayo ni ya juu.
That is what we are talking about. Setting your mind, thinking about the scriptures. They are revolving around your mind.
Ndiyo maana tunasema kwamba kuweka ufahamu wako kwa neno la Mungu ni kuliacha lizunguke kwenye ufahamu wako.
After surrounding your mind, it goes down to your spirit.
Baada ya kulizungusha kwenye ufahamu wako, linaanza kupenya kwenda kwenye roho yako.
And that's where your spirit gives, it works, it becomes bigger. It becomes bigger every day.
Na ndipo roho yako inapokuwa na kuwa na kukua na kuwa na nguvu.
It becomes stronger. It reaches a level
Na inafikia wakati wanaposema corona, hata uhisi chochote, hata uogopi chochote, hata uhisi chochote, kwa sababu Kristo yupo ndani yako, ambaye ni tumaini la utukufu.
when they say corona, you don't feel anything. You don't fear anything. You don't fear anything because Christ is in you, the hope of glory. You must know who you are.
Unatakiwa kufahamu wewe ni nani.
You are bought with a price.
Umenunuliwa kwa thamani.
You are not bought and left to die with corona.
Hujaachwa ufe na korona.
You are not bought with a price, then die with corona.
Hujanunuliwa kwa thamani alafu uachwe ufe na korona.
When you are bought with a price, immediately when you are born again,
Unaponunuliwa kwa thamani, unapokuwa umeokolewa, roho yako inakuwa hai na maisha yako yanabadilika, na unakufa kwa dhambi
your spirit comes into a life, and your life is changed. You become dead to sin and become alive in righteousness.
na unakuwa hai katika haki.
Your body is not again the body of the world.
Mwili wako sio mwili wa ulimwengu tena.
Remember we said that day, previously we said we are born.
Kumbuka tulisema siku ile, tulisema kabla kwamba
We are born of the word of God.
tumezaliwa kwa neno la Mungu, imperishable seed, mbegu isiyoharibika.
Hallelujah. Thank you. Hey, my interpreter is remembering. We are born of an incorruptible seed,
Yes, mbegu isiyoharibika.
whereby no sickness, no bondages,
Hakuna gonjwa.
Hallelujah. That is what we mean by talking. Talk the word. When you already read it, talk it. Talk it again and again. More than 10 minutes, more than 20 minutes.
Liongee.
It becomes to you.
Yaani nimeshindwa kuendelea na kazi yangu, imebaki tunasema mm. That's how powerful the word is.
For the word is, it changes. My goodness.
Yeah, I've just absorbed the word and I was like, mm. Instead of translating, I was like, mm.
My God. You're receiving. You get it.
It was going in.
Into your spirit. It's going down into your spirit.
Amen.
Hallelujah.
Thank you, Jesus. Oh, the time is not on our side.
Hallelujah. I'll finish part C very fast.
No. Okay, tutakimbizana na sehemu ya tatu.
So the first one is think it.
Kwa hiyo wakati wa sehemu ya kwanza ni kuliwaza,
Number two, talk it.
kuliongea
And part C, it is shout it.
na kulisema kwa nguvu au Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa.
You say, the Lord is my shepherd. Woo! I shall not. Hallelujah. I have everything I need.
Nina kila kitu ninachohitaji.
When you shout it,
Unapolitaja kwa nguvu, anakimbia.
the devil is running away.
Ya, hey, make likimkuta linamsambaza vipande vipande.
So the word of God, it is a hammer. Remember?
Ni nyundo.
It is a hammer. It destroys all the work of the devil.
Linaharibu kila kazi za shetani.
So I'm giving you an assignment today.
Ninakupa challenge leo.
Read the word, think through it, talk it, then shout it.
Soma neno, waza neno, ongea neno, kiri neno kwa sauti, tamka kwa sauti.
Then shout it. Because Christ said, whatever you feel somebody,
Yesu alisema, unapohisi kitu
when you've something that fills up, kimjaza mtu, it's what comes out.
kimjazacho mtu ndicho kimtokacho.
So when the pressures of life will come,
Kwa hivyo pressure za maisha zinapokuja,
when the struggles of life will pressure you,
misongamano ya maisha inapokuja, kitu kitakachotoka nje ni kile kilichokujaza ambacho ni neno la Mungu.
what will come out? The word of God, the success of word.
Na
You see, that's the advantage of taking in the word of God.
hiyo ndiyo faida ya kuchukua neno la Mungu ndani.
And the last point in the big 3 point is praying in the Spirit.
Na pointi ya mwisho ni kwamba kuomba katika Roho.
And this one I think I'll talk about next week.
Ili nitalizungumza zaidi wiki ijayo.
To speak in tongues.
Kuongea kwa lugha na kuomba katika Roho Mtakatifu ni ina muhimu kivipi?
How is it important to you? So next week I think I'll talk about speaking in tongues.
Wiki ijayo tutaendelea na kuongea kwa lugha na kuomba katika Roho.
You, if you are born again, you must speak in tongues.
Kama umeokolewa, unatakiwa kuongea kwa lugha na kuomba kwa Roho.
There are some people who don't know how to make it.
Kuna watu ambao hawafahamu.
But stay tuned next week.
Usiache kusikiliza kipindi, mpigie rafiki yako ambaye labda kuna swali aliwahi kukuuliza akasema, maana naamini watu wengi wako nyumbani.
Call your friend. Because I'm sure many people are back at home right now. When you are seated peacefully waiting at home, we will talk about speaking in tongues.
Wakati umekaa nyumbani umetulia, tutazungumza kuhusu kuongea katika Roho Mtakatifu na inabadilishaje maisha yako.
How is it powerful? How does it change your life? Oh, hallelujah.
I can't wait, I can't wait, and I hope you don't want to miss this. Kwa hivyo usiache, tune in